Ndugu zanguni, hili ndio tukio kuu ambalo limetuleta hapa, na kwenye kumalizia malizia tu tuseme kwamba bado tunaishi kwenye wiki yetu ya African Football League, na ratiba nzima tumeshaielekeza jana kwa wanasimba wote kuifuata. Yaani ndani ya wiki hii wanasimba tuna namna ya kuzungumza, wanasimba tuna namna ya kuishi, wanasimba tuna namna ya kuvaa, wanasimba tuna namna ya kula na kutembea. Lazima tujitofautishe sisi na watu wengine ambao kwa kipindi hiki hawana shughuli ya kufanya. Simba Sports Club tuna jambo la kufanya, nalo ni African Football League. Kuna mtu mmoja nimemsikia anasema michuano hii haina vigezo, yaani CAF wameingiza ingiza tu timu. Hawa ni watu ambao vichwa vyao vina shida ya kufikiri. Hakuna kitu duniani kisichokuwa na vigezo. Hata kufa kuna vigezo. Upate ajali, uumwe, uzeeke, hivyo ni vigezo vya kufa. Sembuse mashindano ambayo watu wameandaa yakose vigezo. Kwa hiyo tuwaambie tu kwamba wana maneno mengi ya kujifariji, waone kama tunafanana, lakini sisi jibu letu ni moja tu kwamba hii haiwahusu. Hata kama hakuna vigezo vya kushiriki, tufanye tu basi. CAF wameamua tucheze, tushiriki kwa sababu ya rangi ya jezi yetu, nayo vile vile ni vigezo. Kwa hiyo ziko sababu za msingi, wenye mamlaka. CAF sio watu wa hovyo hovyo, yaani wakae wachague timu 8 bora alafu seme hakuna vigezo. Watu kama hawa ni wa kuwapuuza na kuachana nao, wanakaribia mwisho wa kufikia kwao. Ndugu zanguni wana Simba, tupo kwenye mchaka mchaka mzito, na lengo la kufanya hamasa kwanza ni kujaza uwanja Benjamin Mkapa ambao umefanyiwa marekebisho, lakini vile vile ni kuidhihirishia dunia kwamba Tanzania kuna Simba Sports Club. Lengo letu ni kuambia FIFA na CAF pamoja na AFL Company ya kwamba hamkukosea hata kidogo kuileta AFL katika ardhi ya Tanzania. Lazima tupige kelele, lazima tuzungumze, kila mmoja afahamu ya kwamba Simba ni watu sahihi kuwapa shughuli na wakaitekeleza kwa pole. Asante sana mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba Sports Club Alhaji Salim Abdallah Try Again kwa hotuba yako jadid. Na hii maana yake ni kwamba rasmi sasa tunakwenda kwenye zoezi letu la uzinduzi wa jezi maalum ambayo tutaitumia kwenye mashindano yetu. Zingatia neno mashindano yetu, yaani mashindano ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kuelekea katika michuano hiyo tutakuwa na jezi maalum, na mwenyekiti amegusia neno hapa limited edition. Maana yake ni kwamba zipo kwa kiwango maalum hizo jezi, na baada ya tukio la uzinduzi tu hapa, jezi zikiwa hadharani, muda huo huo jezi zitakuwa zinapatikana katika maduka yote ya Sunderland. Sunderland Kariakoo pale Msimbazi kwenye duka la Simba Sports Club Shop. Sisi ndo timu ambayo tunamiliki duka la vifaa vya michezo. Tofautisha duka na kioski. Simba Sports Club tunamiliki duka, yani duka kubwa vibaya mno, unaweza ukapaki hata semi trailer humo ndani na nafasi kabaki. Vimejaa vifaa vya mnyama Simba Sports Club. Kwa baada ya uzinduzi tu hapa pale makao makuu ya Simba Sports Club, jezi zitaanza kuuzwa muda huu, yani nazungumza na wewe, jezi imezinduliwa hapa Simba Sports Club Shop, jezi zinapatikana. Lakini vile vile Kariakoo Mkunguni, Karibu na soko la Kariakoo, Kariakoo Shimoni, vile vile pale jezi zinapatikana. Tumetanua zaidi huduma zetu kwa wakazi wa Dar es Salaam. Kwa wale wa Kinondoni, huna sababu ya kwenda Kariakoo. Tuna duka jipya Sunderland Mall, pale jezi za mnyama mpya za AFL zinapatikana. Mungu akupe nini mwana Simba. Kwa hiyo jezi yake ni shilingi 45,000 kwa bei ya rejareja na shilingi 35,000 kwa bei ya jumla. Bei ya jumla inaanzia pisi 36 kwenda juu. Kwa hiyo tumejaribu kushusha ili kila mtu aweze kununua. Kwa wale wanaonunua bei ya jumla waenda kawapelekee wateja wao. Yes, duka jingine ambalo linauza jezi.